Naam, nimeweza kusogezea mbinu za kumkuna mkeo au manzi wako. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mbinu ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata kwa wewe mwanaume ili uweze kumfurahisha mwanamke unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa, hususan mwanamke ambaye upo naye katika ndoa au mpenzi wako ambao upo naye katika mahusiano. Ni vyema zaidi kutambua kwamba tendo la ndoa ni muhimu sana kwa kila mmoja ambaye yupo katika ndoa au ambaye yupo katika mahusiano. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu ya kuweza kumfurahisha mwanamke wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa ili aweze kupenda zaidi. Jambo la kwanza, usimbake mpenzi wako, mwandae vya kutosha. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vema kutambua kwamba lazima umwandae mpenzi wako kwa utundu mbalimbali ambao utafanya aweze kutengeneza uteute na aliyotamfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kwamba ni vizuri kumwandaa mwanamke wakati unapotaka kushiriki tendo la ndoa ili aweze kutengeneza uteute ambao utafanya aweze kupata raha zaidi pale unapokuwa unaingiza uume. Namba mbili, usimwonee huruma wakati unafanya naye mapenzi. Hii maana ya kusimwonea huruma ni kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wanahofu wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unakuwa unachezea kuta za kuma ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Jifunze utundu wa kusugua kisimi cha mwanamke, yani fanya kama unasugua kisimi cha mwanamke aliyo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kufika kileleni kwa haraka zaidi. Namba nne, hakikisha anakojoa kabla ya wewe kukojoa. Usikojoe haraka zaidi kabla ya mwanamke hajakojoa. Usimzoeshe staili moja kila siku. Kuna baadhi ya watu ambao wameshazoea staili moja, kwa hiyo aliyo itapelekea mwanamke kuchoka kufanya tendo la ndoa kwa sababu hapati ladha tofauti ambayo huwa anaipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba usimzoeshe mwanamke kwa staili moja, hii itapelekea mwanamke kuzoea staili moja wapo. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp ili uweze kupata mafunzo ambayo yataweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano.